Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kufuatia baadhi ya meseji ambazo watu walikuwa wanatumiana zaidi kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye magrupu ya Instagram na yale pia magrupu ambayo yanakuwa yanatumika zaidi WhatsApp, watu wengi zaidi wameweza kusambaza video ambayo inaonesha mahadhi ambayo sio mazuri kwenye maadili ya kijamii zaidi haya ya Tanzania. Video ambayo inamuonesha mrembo Menina akiwa yuko maeneo ya faragha na wakawa wamemrekodi ama video imerekodiwa ikiwa inamuonesha akiwa anafanya mapenzi. Ile video unaambiwa siku ya jana ilisambaa sana. Watu wengi walikuwa wanajiuliza ni nini ambacho kimemtokea Menina na kwa nini hii video iliweza kusambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kufuatia hicho ambacho kilikuwa kinaendelea, Faiza Ali ambaye pia ni moja kati ya mastaa hapa nchini Tanzania ameweza kuweka conversation ambayo inamuonesha Menina. Kwa jinsi ambavyo inaonekana hapa, inamuonesha Menina alikuwa anafanya conversation na mwanaume ambaye alikuwa ameivujisha hiyo video, na wakawa wako kwenye argument ambayo mimi mara baada ya kuiona hii kanibidi pia nikusogezee kama ambavyo nilikuwa pia na mimi nimeipata. Kwa mjibu wa kile ambacho kilikuwa kinaongelewa hapa, Faiza Ali ameweka conversation ambayo inaanzia hapa. Si sawa, mbona mkeo umrekodi huko ni kunikosea heshima mimi. Then inaonekana hapa mwanaume akasema kwa nini? Mbona ni kwa nia njema tu. Then huyu mwingine akawa amesema kwamba kiukweli kabisa mimi sijapenda kile ambacho amekifanya. Lakini huyu wa kiume akamwambia kwamba njoo nikuoneshe na za kwake, yani nikuoneshe na za mke wangu uzione. Hapa unaweza kuamini kwamba ninazo zote na huwa ninajiburudisha tu, so wote wake zangu ninazo vile vile. Na inaonekana kwamba pia ni mtu ambaye ana mke zaidi ya moja. So akasema kwamba hapana, it is not true, hawezi kawa nazo. Huyu wa kiume akamwambia ukirudi na kuonesha uzione, we njoo nitakuonesha. Unaweza kuona hii ni conversation ambayo ilikuwa kwenye moja kati ya watu ambao walikuwa wamekutana na hili tatizo. Wa kike anakwambia sio sawa kufanya hicho kitu ambacho umekifanya, mbona mke wako huwa humrekodi huku ni kunikosea heshima. Lakini wa kiume akakwambia kwani si ni kwa njia njema tu. Mwanamke anakwambia sijapenda hicho kitu. Mwanaume akamwambia njoo nikuoneshe na za kwake uzione, wote ninazo na huwa najiburudisha, wote wake zangu pia huwa ninazo. Lakini pia kwa upande wa kike akamwambia hapana, hili jambo halina ukweli ndani yake. Lakini wa kiume akamwambia ukirudi na kuonesha uzione, we njoo nitakuonesha. Hivyo ndivyo ambavyo conversation ilikuwa, na Faiza Ali akawa ameiweka kwenye mtandao mkubwa zaidi wa Instagram. Has_billion nikaiona, ikanibidi pia nikuletee kama ambavyo ilikuwa imewekwa. Na kuna baadhi ya watu pia ambao wameweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo hisia zao zimeguswa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mtandao wa kijamii. Kwa mfano, Mheshimiwa Albert Msando anakuambia kuhusu video, kama una connection utaipata, ila ifike mahali tufahamu kwamba wanawake wana haki zao pia. Hata kama mwanamke amekubali umrekodi au mpige picha, sio kwamba amekubali hizo picha uzisambaze. Unapoamua kusambaza hizo picha zake wakati wewe unaficha sura yako, sio sahihi. Suala lipo polisi na linafanyiwa kazi. Unaruhusiwa kuwa na maoni ama kuwa na mawazo yako. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa Albert Msando aliweza kuandika kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram, na Faiza Ali akawa amescreenshot hicho kitu akakiweka kwenye ukurasa wake mama zaidi pia ule wa Instagram. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonesha ni kwa namna gani hawa watu wameweza kuonesha hali ambayo sitofahamu kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba watu wameweza kukasirishwa sana na tukio ambalo linaendelea, na wengine wameenda mbali zaidi na kusema kwamba huyu ambaye amerekodi hii video ameamua kuwadhalilisha wanawake, na kwa hili jambo hajapendezwa nalo hata kidogo. Na of course watu wanaendelea kufanya mambo ya uchunguzi ili kuweza kubaini ni nani ambaye ameweza kusambaza hizi video. Katika kuthibitisha hili ya kwamba watu wamechukizwa na hili jambo, kuna watu wengine pia wameweza kumuunga mkono Menina kwa kumfariji, lakini pia kuweza kupinga kile ambacho amefanyiwa, Na wakawa wamekuja kwenye mitandao yao ya kijamii zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote yanaendelea sawa na vile ambavyo wao wanatamani kuona yanaendelea. Kwa mfano, kuna moja kati ya waigizaji wengine ambaye anafahamika kwa jina la Official Batuli Actress, kwa jina ambalo amekuwa akilitumia kwenye mitandao ya kijamii. Yeye amekuja akasema kwamba jamani, Menina ni mke kama alivyo mke wako, ni mama kwa mwanae kama alivyo mwanao, lakini pia ni dada kama alivyo dadako, ni mtoto kwa wazazi wake kama alivyo ama ulivyo wewe mtoto kwa wazazi wako, ni mtu kama wewe, ni binadamu pia kama wewe, ana mapungufu yake kama ulivyo wewe na mapungufu yako vile vile. So no one is perfect. Aliyefanya kitendo cha kusambaza akumbuke kuna Mungu na kuna kesho na malipo yote yako hapa hapa duniani. So Menina, Mungu akupe ujasiri na kutie nguvu na kuvishe stara mpya. Amen. Tupo ambao tuko pamoja na wewe. Akamtagi CC @MeninaTZ na akasema I stand with Menina. Hashtag be strong baby. Hashtag matangazo wote mkome. Nadhani Official Batuli Actress amesema matangazo wote wakome kwa sababu mara nyingi kwenye jambo kama hili watu huwa wajali, yani hayo ni ya kwako. Wao wanakuja na kuweza kuongea kila ambacho wao wanakifikiria ni sahihi zaidi kwao. Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi zaidi wanaweza kuandika na kuongea maneno yao binafsi kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na tayari wameshafunguka kwa kile ambacho wao wanakiona ni sahihi zaidi kukiongelea kwenye mitandao ya kijamii. Jumbe zilikuwa ni nyingi sana sana sana. Haji Manara alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao pia walikuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kutoa ujumbe wao. Na kwa upande wa Haji Manara, yeye aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: video zinazosambaa mtandaoni ni nyingi sana. Najua unapitia kipindi kigumu sana sana, ila hizo ni changamoto za kidunia mdogo wangu. Ulimwengu huu ni katili sana, waweza kudhani umekwisha, ila huo sio mwisho wa dunia. Muombe Mola wako msamaha na yeye akupe ujasiri wa kuface hii situation. Hakika litapita tu kama yalivyopita ya walimwengu wengine. Hivi ndivyo ambavyo ujumbe wa Haji Manara kuhusu video chafu ya Menina uliweza kuandikwa, na ndivyo ambavyo pia hali halisi ilikuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na ndivyo ambavyo watu pia wameweza kuona kila ambacho kinaendelea, na at the end pia watu wakaweza kutoa maoni yao kwa namna moja ama nyingine. Kuna baadhi ya watu wengine wamekuja kama sehemu ya kuweza kumkejeli, na kuna baadhi ya watu wengine pia wamekuja kama sehemu ya kuweza kutoa yao ya moyoni. Kwa mfano, Esma Platnumz amekuja kukemea vikali sana kile ambacho kimeendelea kuhusiana na Menina, na ikafikia hatua kaandika mpaka kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram kile ambacho yeye ameguswa nacho kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Esma Platnumz ameandika hivi: ifikie muda wanaume watuheshimu. Ndiyo tunafanya, ila tunafanya kwa sababu tunawapenda, na mwanamke akipenda yuko radhi afanye chochote kwa mwanaume wake, na tunajua hayo mambo ni baina yangu na yako. Unaposambaza ili iweze kuwafikia watu wengi, ifikie muda sheria ichukue mkono wake. Hakika I stand with Menina. Ifikie muda wanaume watuheshimu. Ndiyo huwa tunafanya, ila tunafanya kwa sababu tunawapenda, na mwanamke akipenda yuko radhi afanye chochote kwa mwanaume wake, na tunajua hayo mambo ni baina yangu pamoja na wewe. Inapofikia mtu anasambaza, anasambaza ili iweje? Inabidi ifikie hatua sheria ichukue mkono wake. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa Esma Platnumz aliandika ujumbe wake kuonesha ni kwa namna gani ambavyo alikuwa amekasirishwa na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ikafikia hatua akaonesha ni kwa namna gani ambavyo mambo yanaendelea na amekasirishwa na kile ambacho kinaendelea zaidi. Mimi imenibidi nimsogezee kile ambacho kimeweza kuwekwa hapa hadharani ili uweze kujua na wewe pia ni nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao hii ya kijamii. Kuna wengine pia wamekuja na matani yao. Kwa mfano, Idris Sultan amekuja akaweka neno connection, akimaanisha kwamba saizi jamani is about connection. Na ukiangalia kwa mfano kile ambacho kilikuwa kimeongelewa huku juu, Watu wanajaribu kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ili uweze kupata video ya ngono ambayo ilikuwa inatembea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Menina, inabidi uwe na connection ndio unaweza ukaiona hiyo video. Na ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonesha kwamba yeye amekuja kwa ajili ya matani, lakini all in all kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii hali ni mbaya zaidi kwa upande wa Menina. Watu wameamua kukaa upande wake na kuweza kumsupport, wakimtia moyo kwa kila ambacho kinaendelea, na watu wengi zaidi wameweza kufunguka kwa kila ambacho wao walikuwa wanakiona. Has_billion leo nitajitahidi nikuletea exclusive interview ili uweze kuona na kushuhudia ni nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao hii ya kijamii zaidi, na at the end ufahamu ni nini ambacho unaweza kukifanya hali halisi inapokuwa imejitokeza. Na nikipata ya time pia nitahakikisha naongea na baadhi ya watu ambao wameshakumbwa na hili tatizo ili uweze ufahamu ni kwa namna gani ambapo wewe likikukumba uweze kufanya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.